بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 11 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka wa 1446, katika darsa ya tafsiri ya Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, tuendelea na tafsiri ya Suratul Maida, na tulikuwa tumefikia aya ya 5. يقول الله سبحانه وتعالى: اليوم أحل لكم الطيبات, leo mmehalalishiwa kila vilivyokuwa vizuri. وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم, na chakula cha waliopewa kitabu ni halali kwenu na chakula chenu ni halali kwao. والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان. Na pia wanawake wema miongoni mwa waumini na wanawake wema miongoni mwa waliopewa kitabu kabla yenu, mtakapowapa mahari yao mkafunga nao ndoa bila ya kufanya uasherati wala kuwaweka kinyumba. Waman yakfur bil imani faqad habita amaluhu wa huwa fil akhirati min al khasirin, na anayekataa kuamini bila shaka matendo yake yamepotea. Anayekufuru imani akartadi na kutoka katika Uislamu, faqad habita amaluhu, bila shaka matendo yake yamepotea. Wa huwa fil akhirati min al khasirin, naye katika akhira atakuwa miongoni mwa wenye hasara. Aya hii ina ahkam nyingi sana muhimu sana katika maisha ya Muislamu, na ndivyo ilivyo Suratul Maida. Suratul Maida ndani yake kuna ahkam nyingi sana alizozitaja Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo atakikana Muislamu azifahamu. يقول الإمام أبو الفداء ابن كثير رحمه الله تعالى لما ذكر تعالى، alipotaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla ya hii aya, ma haramahu ala ibadihi almu'minina min alkhaba'ith, kile alichowaharamishia waja wake waumini katika vitu vibaya vichafu, aliposema hurrimat alaykumul maytatu waddamu walahmul khinzir wama uhilla lighayri llahi bih walmunkhaniqatu walmawqudhatu walmutaraddiyatu wannatihatu wama akala as-sab'u illa ma dhakkaytum wama dhubiha 'ala an-nusubi wa an tastaqsimu bil azlam ila akhir al-aya. Hapa kuna vitu amevitaja Allah vya haramu kwa Muislamu kula, si vizuri, kama damu, kula nguruwe, kula nyama mfu. Haya tuliyozungumza huko nyuma. Sasa pengine mtu aweza kuuliza, sasa hivi tumeelewa vya haramu, vya halali ni vipi? Allah akasema al-yawma uhilla lakum at-tayyibat, leo mmehalalishiwa kila kilichokuwa kizuri. Muadh, mmehalalishiwa kila kilichokuwa kizuri. Kwa hiyo chochote ambacho ni kizuri ni halali kwa Muislamu kula. Hakuna haja kuanze kutajwa listi sasa, pambahazi, kunde, sijui nini, maharagwe. Itaangaliwa kile chakula unachotaka kula ni kizuri au ni kibaya. Ni kizuri, halali.
Hakina madhara, halali. Kwa ikaja hii aya am kumaanisha kuwa vile vilivyohalalishwa ni vingi zaidi kuliko vilivyoharamishwa. Vilivyoharamishwa vikatajwa kwa majina kwa sababu ni vichache, ni vichache sana, vahesabika kwa vidole, na vilivyobakia ambavyo ni vya halali ni vingi sana. Kwa usione uzito kuwa tumeharamishiwa hiki, tumeharamishiwa hiki, lakini mmehalalishiwa vingi zaidi. Na ndio maana ikaja hii aya am, al-yawma uhilla lakum at-tayyibat. Qala wama ahallahu lahum min at-tayyibat. Hapa alipotaja hapo nyuma kile ambacho ni haramu kula katika vitu vichafu, akataja kile alichohalalisha katika vitu vizuri. Qala ba'da, na baada yake akasema al-yawma uhilla lakum at-tayyibat, leo mmehalalishiwa kila kilichokuwa kizuri. Thumma dhakara hukma dhabaih ahli alkitabain, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akataja hukumu ya kula nyama ya kile kilichochinjwa na Myahudi au Mnasara, ahlul kitabain, at-Taurat wal-Injil, ambao ni Yahudi wa Nasara. Ni ipi hukumu ya mtu kula mnyama aliyechinjwa na Myahudi ama Mnasara? قال من اليهود والنصارى. ثم ذكر حكم ذبائح أهل الكتابين من اليهود والنصارى فقال وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم. طعام hapa si chakula kama mboga na vitu vinginevyo ambavyo si vichinjwa, sababu vile ni halali hata vikiwa si ahlul kitab. Mfahamu? Yani kwa mfano akawa mtu asiyekuwa na dini akapika kabeji, ufai kula kabeji? La, ile masala mengine, kabeji, sijui mboga za mchicha, vitu hivyo ambavyo si vichinjo hivi, kafiri yoyote akipika wewe wala haina shida yote. Masala hapa katika kile kinachochinjwa, sababu sisi tumeambiwa hapo juu kuwa kile ambacho kimechinjwa kwa ajili ya asiyekuwa Allah ni haram. Kwa hivyo kuna haja ya kubainishiwa kuwa ni nani akichinja itakuwa ni halali kwetu kula. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala bila shaka mu'min akichinja ajulikane, haina wasiwasi. Akataja hukumu ya kichinjo kinachochinjwa na Myahudi na Mnasara, akasema wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum. قال ابن عباس وأبو أمامة ومجاهد وسعيد بن جبير وعكرمة وعطاء والحسن ومكحول وإبراهيم النخعي والسدي ومقاتل بن حيان يعني ذبائحهم. طعام hapa kinachokusudiwa ni vichinjo vyao. وهذا أمر مجمع عليه بين العلماء, na hili jambo ni kwa ijma' ya wanawavyuoni wote. Anna dhabaihahum halalun lilmuslimin, kuwa vichinjo vya Mayahudi na Manasara ni halali kwa Waislamu, halali. Liannahum ya'taqiduna tahrima adh-dhabh lighayri Allah, kwa sababu wao pia waitakidi uharamu wa kuchinjia kisichokuwa, yani kuchinja kwa ajili ya asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wao waitakidi uharamu. Na hata mpaka leo Myahudi yuwala kichinjo kinachochinjwa na Muislamu, kama vile Muislamu yuwala kinachochinjwa na Myahudi. Lakini Myahudi hali kichinjo kinachochinjwa na Mkristo hali. So Mayahudi wao waitakidi pia kuwa hawa manasara ni washirikina. Waweza kushangaa mpaka leo waitakidi kuwa hawa waabudu masanamu. Na Myahudi akubali kuwa aweza kufanya ibada yake msikitini. Akiulizwa waweza kufanya ibada yako msikitini, anasema naweza. Sababu pale ni mahali hakuna sanamu, hakuna chochote. Lakini akiulizwa Myahudi waweza kufanya ibada yako kanisani, atasema la, siwezi. Kwa nini? Sababu kuna masanamu. Sema wale waabudu wa masanamu. Si kuwa hawajui haki. Wao wasema haswa sisi na Waislamu tuabudu Mungu yule yule mmoja. Wakubali hivyo? Hawakatai. Taib, kitu gani cha wazuia nyinyi kumkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hakuna isipokuwa ni kibri tu alichokuwa nacho na hasad. Lakini ni kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Wamjua vizuri sana, wamjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vizuri sana, wajua huu ni mtume wa Allah.
Lakini utaona wasema yule antumilizwa kwa Waarabu. Katika kukwepa wasema antumilizwa kwa Waarabu, sisi tuliletewa Musa, Waarabu wakapelekewa Muhammad. Sasa waweza kumkamata muulize, sasa wewe waamini kuwa ile ni mtume antumwa kwa Waarabu? Asema ndiyo. Kwa hivyo ni mkweli? Asema ni mkweli. Hasemi urongo? Asemi urongo, ni mtume kweli. Sasa yule mtume yule yuwasema hivi, aambiwa katika kitabu cha Quran aseme hivi, qul ya ayuhan nasu inni rasulullahi ilaykum jamia. Sema enyi watu, mimi ni mtume wa Allah kwenu nyinyi nyote. Sasa hapo muulize, we huingia hapa? Kisha usikie jawabu atakapokukimbia. Mwisho ukisha atakwambia sikiliza, mimi sitaki. Kwa nini niwache hivi hivi? Niwache tu basi tu. Ni ngumu sana, si kuwa hawasilimu, lakini kwa Myahudi kukubali Uislamu ni ngumu sana. Ngumu, wana hasad na kibr. Wako wanaosilimu moja moja, wako lakini. Na hili ni kutoka wakati wa nani? Kutoka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa namna hiyo. Walikuwa wakijua kuwa yeye ni mtume wa Allah haqqan wa sidqan, lakini wakakataa kumfuata. Tayib, turudi hapa. لأنهم يعتقدون تحريم الذبح لغير الله ولا يذكرون على ذبائحهم إلا اسم الله, na hawataji katika vichinjo vyao isipokuwa jina la Allah. Wa in i'taqadu fihi ta'ala ma huwa munazzahun anhu ta'ala wa taqaddasa, pamoja na kuwa wao waitakidi juu ya Allah subhanahu wa ta'ala vitu ambavyo Allah ametakasika navyo. Allah ametakasika na hivyo vitu. Kwa mfano manasara waitakidi kuwa Allah na nini? Ana mtoto, au thalithu thalatha, au wasema Isa ndio Allah. Pamoja na itikadi yao chafu hii, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akahalalisha vichinjo vyao. Kadhalika Mayahudi, waqalat alyahudu Uzair ibn Allah, itikadi chafu, ta'ala Allah an dhalika uluwan kabira, lakini hivyo hivyo Allah akahalalisha vichinjo vyao kwa sababu wao waitakidi haifai kumchinjia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, kuna suala hapa. Je, vichinjo vyao vitakuwa halali hata wasipotaja jina la Allah? Na masala muhimu sana kueleweka. Ikiwa Myahudi ama Mnasara atachinja aseme bismillah, achinje, hatuna tatizo kuwa ni halali. Lakini laja suala hapa, akichinja kwa jina la asiyekuwa Allah au asipotaja jina la Allah, itafaa kula kichinjo kama kile? Wapo katika masahaba ambao wamekwenda kwa kauli ya kuwa ni dhabaihuhum halalun walau lam yadhkur isma Allah, kuwa vichinjo vyao ni halali hata wasipotaja jina la Allah. Kwa nini? Kwa sababu aya iko am, wa ta'amu alladhina utul kitaba hilun lakum. Hii ni kauli ya Abu Darda, Ubadah ibn Samit, Ibn Abbas, kadhalika katika tabi'in wengine na katika wanaovyuoni wa salaf Makhul, Az-Zuhri, Sha'bi. وقال غيرهم كابن عمر وعائشة وغيرهم, wengineo katika masahaba wakasema la, haiwezi kuwa halali. Kwa nini? Sababu iko aya inayosema wala taakulu mimma lam yudhkar ismullahi alayhi, na ile aya ni am, hata muislamu akichinja hakutaja jina la Allah itakuwa ni makosa kula kichinjo kama kile, sababu hajataja jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ikiwa muislamu mwenyewe akichinja haifai kula kichinjo ambacho hakutaja jina la Allah, je, akiwa Myahudi ama Mnasara, mimbabi au la, kuwa haifai kula kile kichinjo. Taib, yaja masala ni kuwa huyu mnyama amechinjwa na Myahudi, ameletwa mpaka nyumbani kwako wewe, hukumuona yule Myahudi, umeambiwa na mtu thika huyo anachinjwa na Myahudi. Sheria haikukulazimisha wewe kumtafuta yule Myahudi umuulize unsema nini ulipokuwa wachinja, si mafahamu? Haikukulazimisha wewe hivyo, itakuwa ni takalluf, na mtu ajikalifisha mambo mazito ambayo sheria haikumwamrisha. Kwa usianze kuuliza hebu nipe namba yake huyo mchinjaji wa Kiyahudi, nataka kumjua mimi, kisha mpigia, wewe nani bwana? Netanyahu. Ah, ngoja tuzungumze sasa, hebu niambie. Lakini wewe wasemaje huko ulivyomchinja ulikuwa wasema nini hapo?
Sheria kukwambia hivyo. Maadamu ushaambiwa kuwa huyu amechinjwa katika ahlul kitabu, kula, ila ukiwa una hakika wajua kuwa huyu alipomchinja hakutaja jina la Allah, pengine ulikuwa uko pale, yule sasa hufai kumla. Umefahamu? Na. Lakini yatosheleza kuambiwa kuwa amechinjwa na ahlul kitab, yatosheleza kwako wewe kisheria kuwa umeambiwa amechinjwa na ahlul kitab, alhamdulillah. Asli ni kuwa ni hii, asli ni kuwa wao wataja jina la Allah wanapochinja. Tayeb, kuna qaida muhimu sana ifahamike, al-aslu fi at-ta'am al-hil, asli katika chakula ni uhalali. Mboga, maharagwe, sio halali asli yake. Lakini al-aslu fi adh-dhabaihi al-hurma, ama asli katika vichinjo ni uharamu. Haifai kula yule kichinjo mpaka awe amechinjwa na wale ambao sheria imeruhusu wachinje, ambao ni Muislamu na Myahudi na Mnasara peke yake ndio waruhusiwa kula nyama zao. Qala waqad thabata fi as-sahih an Abdullah ibn Mughaffal qala udliya bijirab min shahm yawm Khaybar fahadhantuhu wa qultu la u'ti al-yawma min hadha ahadan. Sahaba Abdullah ibn Mughaffal radhiyallahu anhu alikuwa katika wale waliopigana katika vita vya Khaybar. Sasa walivyokuwa wapigana, kile kipatikana ngawira yatolewa, ya rushwa, sababu alikuwa katika hisn, katika ngome wale. Akapata kama chombo kile cha kubebea, kama mfano gunia vile dogo hivi, ndani yake kuna nini? Asema min shahmin, kuna mafuta ndani ya mnyama, na alikuwa na njaa kwa sahaba, na mafuta pale shahmi. Qala fahadhantuhu, nkaikumbatia, yani kile kugunia nikakikumbatia kwa njaa aliyokuwa nayo, yani ile raha ile niliyoipata nikaikumbatia, ile kigunia nikakikumbatia. Yeye wajua hakuna mtu yamuona, kumbe mtu ameko nyuma tu. Akalikumbatia lile gunia. Gunia ni kidogo, niweza kukila peke yake. Kisha akaanza kuzungumza kwa sauti peke yake, la yawma min hadha ahad, hali mtu inala peke yangu mimi. Mtume salama muangalia tasarufati zake tu vile vile. Qala waltafattu fa idha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yabtasimu, nikitizama na muona Mtume salama tabasamu, yani amechekeshwa na kile kitendo alichokifanya Abdullah ibn Mughaffal, lakini hakumkataza. Na hapa kuna dalili ya kuwa katika ngawira vitu kama hivi vidogo havihesabiwi kuwa ni katika ghalul, yani kuwa ameiba katika ngawira, haswa akiwa yule mujahidi yahitajia kama chakula, haruhusiwa kisheria kula. Lau kama ingeliwa ni haram, Mtume sallam angemkataza, lakini akatabasamu iqraran lahu, akamkiri kwa kile kitendo alichokuwa atakifanya cha kuchukua yale mafuta kula. Qala fastadalla bihi alfuqaha ala annahu yajuzu tanawulu ma yuhtaju ilayhi min al-at'imati wa nahwiha min al-ghanima. Ana sema wakati wa dalili fuqaha kwa hii hadithi kuwa yajuzu kutumia, ni kula, kutumia kile anachokihitajia yule mpiganaji katika chakula na mfano wake katika ghanima. Sababu hii ni ghanima sasa, ngawira, lakini yajuzu kula kabla alqisma, kabla haijagawanywa, yajuzu kula kitu kidogo kama hiki. Wa hadha dhahir, iko wazi kabisa. قال واستدل به الفقهاء الحنفية والشافعية والحنابلة على أصحاب مالك في منعهم أكل ما يعتقد اليهود تحريمه من ذبائحهم كالشحوم ونحوها مما حرم عليهم. Wafuasi wa Imam Malik al-Malikiya wao wasema kuwa kile ambacho Mayahudi waitakidi ni haramu katika nyama. So Mayahudi wamewekewa sheria kali sana. Wa min al-baqari wal-ghanami harramna alayhim shuhumahuma, katika ng'ombe na mbuzi na kondoo waliharamishiwa kula mafuta. Sasa Myahudi mpaka leo akitaka kula nyama yuateseka kweli kweli, ateseka Mpaka anyoe ile nyama, itoe mafuta yote ile, ibaki ile red meat ile. Yani Myahudi hana raha ya kula nundu ile, nundu ile waila neema waipata, yeye haruhusiwi kula. Yote haya kwa nini? Dhalika jazainahum bibaghihim, kwa ajili ya dhulma waliokuwa nayo. Allah akawa fabidhulmin min alladhina hadu harramna alayhim tayyibatin uhillat lahum, kwa ajili ya dhulma walizokuwa nazo Allah akawaharamishia vitu vizuri ili kuwaadabisha. Sisi ummati Muhammad, kwa neema ambayo Allah ametupa na rehma zake juu yetu kubwa, ni kuwa tofauti na Mayahudi na Manasara, sisi tulichoharamishiwa ni kile kilichokuwa na madhara. Katika sifa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wayuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alayhim al-khaba'ith. Kwa hivyo hakuna chochote kilichokatazwa katika sheria yetu isipokuwa kina madhara na sisi, ima ya kidini au ya kidunia. Ndio maana ikawa ni haramu. Ama Mayahudi walikuwa wakiharamishiwa vitu vizuri kwa sababu ya dhulma waliokuwa nayo. Ama ummati Muhammad la, walichoharamishiwa ni kitu kilichokuwa na madhara na wao. Sasa Malikia wao wasema ikiwa Myahudi hakuruhusiwa katika sheria yake kula yale mafuta, sio? Na wewe Muislamu pia huruhusiwi kula mnyama aliyechinjwa na yule Myahudi, kula yale mafuta huruhusiwi. Hii ni kauli ya Malikia. Hanafia, Shafiia na Hanabila wakatoa dalili hiki kisa cha Abdullah ibn Mughaffal kwa ile ilikuwa ni shaham iliyorushwa kule, na yeye akaichukua akaila, na shaham sisi tunajua kuwa kwa Mayahudi ni haram, lakini Mtume za salama hakumkataza kuila, kumaanisha kuwa ni halali maadamu kimechinjwa na nani? Na Mayahudi na Manasara. Wastadalla alaihim aljumhur bihadha alhadith. Hivyo aljumhur alulama wengi katika wale waliokwenda kwa kauli ya pili wakatoa dalili hii hadithi, si hapa kumetajwa shaham, mbona huyu sahaba kukatazwa kula? Wa ajwadu minhu fi dalala. Ibn Kathir asema na iliyo bora zaidi katika dalili, dalili iliyo bora zaidi ni hii ifuatayo: ma thabata fi sahih anna ahla Khaybar ahdaw li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam shatan masliya. Watu wa Khaybar walimpa Mtume sallallahu alayhi wasallam au walimwalika Mtume sallallahu alayhi wasallam kuja kula kwao. Na Khaybar ni mji ulioko nje ya Madina kwa kilomita takriban, kama sikukosea, 173 takriban, baina ya Madina na Khaybar kilomita 173. Kule Khaybar kule akaalikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipomwalika wakamletea mbuzi aliyechomwa, mbuzi wa kuchoma, nyama choma ile. Waqad sammu dhira'aha, kisha ule mkono wakautia sumu. Mwanzo ule mbuzi mzima alitiwa sumu, kisha wakaijaza zaidi ile sumu katika dhiraa, yani ule mkono, kwa sababu alisikia Mtume sallallahu alaihi wasallam apenda nyama ya mkono, kwa hivyo wakajaza zaidi ile sumu pale. Hao watu waovu wao. Almuhim, hiki kisa nataka nikieleze kidogo kwa kirefu vile amekitaja hapa Imam Ibn Kathir rahimahullah, kwa Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kusoma hii hadithi amezungumza katika kitabu chake habari za wazi, anna al-yahud qatalu al-anbiya bighairi haqq. Na kwa munasaba wa hali inayoendelea sasa hii, wacha tuwazungumze kidogo Mayahudi, watu wawaelewe ni watu wa aina gani. Kile kitendo cha kuwachokora Mayahudi mwenye akili hakikubali. Anakwenda kuchokora kule kisha ukaongojewa kupige, na wewe huna silaha kama wao, makosa. Wameuawa Waislamu wengi sana, wengi. Ile idadi tunaopewa kwenye ma TV ile urongo tu. Wengi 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 wamekufa zaidi ya 50,000. Nyi muona machezo Waislamu zaidi ya 50,000 kuuawa tu hivi hivi. Sababu ni watu wachache wamekwenda mahali wakawachokora Mayahudi. Hawa Mayahudi waovu na wana silaha.
Wakageuka wakawaua Waislamu. Hakuna mtu mwenye akili timamu, wacha katika kufahamu sheria ya Allah, mwenye akili timamu atakubali hili jambo kuwa sawa. Sasa kama una hamasa zako wewe kajipeleke huko mbele na hamasa zako, lakini ukweli wa mambo ilikuwa si hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameishi Makka miaka aliyoishi wakiwa Waislamu ni madhaifu, wakiuawa Waislamu, hakuna hata siku moja kumfanya maandamano wala kufanya chochote. Aliamiliana wao na subra mpaka Allah alipompa nguvu akatumia njia ya jihad fi sabilillah. Na hivi ndivyo anavyotakana Muislamu awe. Wakati wa udhaifu afanye subra, wakati anapopata nguvu basi atatumia nguvu katika kujihami. Na leo Waislamu katika nchi mbalimbali wakitaka kupigwa watumia watu kama hawa ili watoe sababu ya kuwapiga Waislamu. Basi sababu walikuwa hawana namna ya kuwapiga Waislamu isipokuwa wapate sababu. Sababu nini? Watokee wenda wazimu katika sisi wawili watatu, wende wakawaue wao wawili watatu, basi khalas, alafu wageuke sasa waanze kupiga wao, waue 50,000, 70, laki, habari wao hawana. Hivi ndivyo inavyofanyika. Kwa wao walikuwa wataka tu tutumie njia gani ili tuweze kuwaua hawa. Sababu ikiwa habari ya kuvamiwa waliambiwa siku tatu kabla mtakuja kuvamiwa, wakajifanya hawaoni wala hawasikii. Walikuwa wataka wafanye ili wao waendelee na shughuli zao. Leo kuna Gaza tena, sasa leo kuna Gaza. Kuna mtu aweza kuishi Gaza kiukweli, anaweza mtu kuishi pale kila siku mwakimbizo ile ardhi, mwafikiria utarejeshwa tena wale watu? Sijui, illa insha Allah. Lakini kila wakisongea mbele weka bendera ya Mayahudi pale mbele, maana yake tushachukua nchi. Sasa hivi iliyobakia wale watu wa pale wa marefugee nchi fulani, sio refugee nchi fulani, refugee huku, wakimbizwe huku, wameketi kwenye mahema refugee camp zile, hali nzito ngumu, wallahu almusta'an. Lakini ukiwajua Mayahudi na uovu wao, wala hushangazwi na viovu na mambo maovu wanayofanya. Allah subhanahu wa ta'ala ametaja kuwa Mayahudi ni wauaji wa mitume bila ya haki. Mitume wa Allah waliwaua. Zakaria walimua, Yahya walimuua, Isa walitaka kumuua, Allah akamuokoa. Na wengi na wengi wengine hatukutajiwa katika mitume wa Allah waliwaua wengi, bali ni sifa yao kuua mitume. Na si mitume tu, wayaktuluna alladhina ya'muruna bilqisti minan nas, yoyote anayeamrisha uadilifu katika watu watamuua. Hawataki wa uadilifu katika ulimwengu, wataua tu. Na tabu yoyote mara nyingi unaoipata katika huu ulimwengu, ukiangalia nyuma yake utamkuta Myahudi. Wayasauna fil ardi fasada, hii ni kazi yao, wenda mbio katika kuleta ufisadi na uharibifu katika nchi mbalimbali. Walijaribu kumuua Isa, haikuwezekana. Wakajaribu sasa kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwanzo zaidi ya mara moja wakamfanyia khiana ndani ya mji wa Madina, ile mikataba aliyoandikishana wao wakaikiuka, na katika tarehe hilo lajulikana. Katika khiana waliomfanyia Mayahudi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walimualika kwao Khaibar, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitikia mwaliko. Wewe waonaje leo ualikwe na Myahudi jirani wewe uende, utaambiwaje? Sahi ualikwe, kuna Myahudi fulani, yeye hakupigi vita, tuseme yuko kando, hayuko na wale kando, akakwambia bwana, leo nakualika lunch nyumbani. Wewe ukaenda ukala lunch ukatoka, kisha habari zikafika kwa jamaa kuwa wewe unaalikwa kwa Myahudi, ukaenda ukala lunch ukatoka, utaitwaje? Ndio utajua kama kuna watu wajinga. Yani katika baina yetu kuna watu wajinga sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na Mayahudi yuenda, amealikwa yuenda, ni mwito anaitwa, anaalikwa kaenda. Tena Khaibar huko kilomita 173, katoka kaenda, amealikwa na bibi mmoja wa Kiyahudi, akaenda pale.
Jamaa na yule bibi aitwa Zainab bint al-Harith akapika mbuzi akamwekea sumu. Allah subhanahu wa ta'ala akamuokoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yule mnyama au na ile nyama ambayo ilikuwa na nini, na sumu. Hadithi asli yake ni hadithi ya Aisha radhiyallahu anha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika yale maradhi aliyokufia nayo alikuwa akisema maneno haya: ma azalu ajidu alama at-ta'ami alladhi akaltu bi Khaybar, bado nahisi uchungu wa kile chakula nilichokula Khaybar. Na ilikuwa ni miaka mitatu kabla ya kifo chake, yani keti miaka mitatu baada ya kule kile chakula cha Khaybar. Ay ma ziltu uhissu al-alam fi jawfi bisababi akli min tilka ash-shati al-masmuma allati akaltuha bi Khaybar, bado nahisi ule uchungu ndani ya tumbo langu kwa sababu ya kule kula yule mbuzi aliyetiwa sumu niliyemla kule Khaybar. Na Khaybar kama tulivyotaja ni kijiji cha Mayahudi kilichokuwa na ngome zenye nguvu, kilomita 173 takriban kutoka Madina upande wa Sham. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikivamia kijiji na Allah subhanahu wa ta'ala akafanya fath katika mwaka wa 7 Hijria. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah alimuokoa na mauti wakati alipopewa yule mbuzi aliyekuwa na sumu, lakini athari yake ile sumu ikadhihiri kabla ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akawa asema fahadha awanu wajadtu inqita'a abhari min dhalika as-sum, ay hadha waqtun sha'artu fihi biqurb inqita'i abhari, wa huwa al-'irq alladhi yasilu ila al-qalb, fa idha inqata'a lam yakun ma'ahu hayatun. Kuna mshipa katika moyo ukikatika hakuna tena uhai. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema nahisi ule mshipa wangu wakatika kwa sababu ya athari ya ile sumu niliyopewa wapi? Khaybar. Na hii ilikuwa ni baada ya muda wa takriban miaka mitatu. Fajamaa Allah subhanahu wa ta'ala linnabii sallallahu alayhi wasallam baina an-nubuwati wa maqam ash-shahada. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akamkusanyia Mtume sallallahu alayhi wasallam daraja ya utume na daraja ya kuwa nani? Ni shahidi. Bimaana alikufa kwa kula ile sumu ya Khaybar. Walomuua nani? Ni hao hao Mayahudi, qatalatul anbiya. Mtu aweza kusema lakini Allah subhanahu wa ta'ala sema wallahu ya'simuka minan nas, Allah atakuhifadhi wewe kutokana na watu hawawezi kukuua. Wanaovyoni wakasema annahu ma'sumun min alqatl ala wajhi alqahri walghalaba, kinachokusudiwa hapa ni kule kuuawa kwa kushindwa nguvu, bimaana akaja mtu akamshinda nguvu mpaka akamkata kichwa, Allah amemhifadhi. Na kadhalika baada ya kula ile sumu alikaa miaka mitatu mpaka kufa kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuonyesha kuwa Allah alimuhifadhi mpaka mwaka wa 11 Hijria akafariki Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamkirimu Allah kwa shahada. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikufa akiwa ni ana miaka 63 alayhi salatu wassalam, katika mwaka wa 11 kama tulivyotaja. Almuhim, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitiliwa sumu na Mayahudi katika ile nyama ya mbuzi. Fatana walahu, akachukua ile sehemu anayoipenda kama walivyofikiria wao, walivyosikia habari. Fanahisha minhu nahshatan, kisha akakata ile nyama kwa meno yake. Fa akhbarahu adh-dhira'u annahu masmum, baada ya kuwa shaitia mdomoni ile dhiraa ikazungumza, na hii ni katika miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikamwambia kuwa mimi mmewekwa sumu usile. Falafadhahu, Mtume sallam akatema, lakini kwa tayari shaingia kwenye mdomo wake, akatema.
Wa athara dhalika fi thanaya Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa fi abharihi, ikamwathiri katika meno yake hapa na katika mafizi na katika ule mshipa wake wa moyo. Wa akala ma'ahu minha Bishr ibn al-Bara ibn Ma'rur, na sahaba Bishr ibn al-Bara ibn Ma'rur pia akala. Ye manake alianza kula baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla ya Mtume sallallahu kutema, yeye akawashatia mdomoni. Famat, huyu sahaba akafa kwa ile sumu. Faqutilat alyahudiyatu allati sammatha, yule mwanamke wa Kiyahudi akauawa. Na kuuawa kwake wakana ismuha Zainab, jina lake kama tulivyotaja Zainab bint al-Harith. Huyu mwanamke wa Kiyahudi, yule sahaba hakufa pale pale na ile sumu, alikaa siku kadhaa kisha akafa. Lakini alipoambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsamehe. Sababu alipoulizwa kwa nini umfanyie hivyo, asema ilikuwa naangalia kama wewe ni mtume wa Allah kweli, Allah atakuhifadhi hutokula sumu. Yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam upande wake akafanya nini? Akasamehe. Lakini yule sahaba akafa, ikawa lazima alipizwe qisas. Kwa hivyo akashikwa, akapewa wale jamaa zake wakamuua. Wa wajhu dalalati minhu annahu azama ala akliha wa man ma'ahu. Sasa tuje kwenye wajhu dalala. Kwa nini imetajwa ya hadithi? Sema kwa sababu Mtume sallam alikuwa ameazimia kula yule mnyama na ile nyama kuila yeye pamoja na masahaba wake. Walam yasalhum hal naza'u minha ma ya'taqiduna tahrimahu min shahmiha am la. Mtume sallam hakuwauliza yale mafuta mafuta ambayo mmeharamishiwa mmeyatoa ama mkuyatoa, akuuliza, bali alikula tu kama kawaida, kuonyesha kuwa ni halali kula kilichochinjwa na Myahudi hata kikiwa na kile ambacho yeye ameharamishiwa kutumia. Wa qawluhu ta'ala wa ta'amukum hillun lahum, wa ta'amukum hillun lahum ay wa yahillu lakum an tut'imuhum min dhabaihikum, na ni halali kwenu Waislamu kuwalisha hao Mayahudi katika vichinjo vyenu, ni halali kuwapa vichinjo vyenu wale. Walaysa hadha ikhbarun 'anil hukmi 'indahum, wala hapa si kuwa Allah atupa habari kuhusu ile hukumu iliyoko kwao, kuwa katika kitabu chao wameamrishwa pia wale chakula cha Waislamu. La la, Allahumma illa an yakuna khabaran amma umiru bihi, illa ikiwa ni habari wameamrishwa huko nyuma, min al-akli min kulli ta'amin, kula katika kila chakula, dhukira ismullahi alayhi, kilichotajwa jina la Allah juu yake, sawaan kana min ahli millatihim au ghairiha, iwe ni katika jamaa zao Mayahudi wenzao au wengineo. Kwa hivyo hapa sema ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewahalalishia Waislamu kuwalisha katika chakula chao pia nani? Mayahudi. Qala wal awwalu adhharu fil ma'na, ile kauli ya kwanza iko dhahir zaidi, wayahillu lakum an tut'imuhum min dhabaihikum, na ni halali kwenu nyinyi Waislamu kuwalisha Mayahudi katika vichinjo vyenu, ni halali. Ay walakum an tut'imuhum min dhabaihikum kama akaltum min dhabaihim, na nyinyi pia mwaweza kuwalisha katika vichinjo vyenu kama vile wao ni halali kwenu nyinyi kula vichinjo vyao. Wa hadha min babi almukafaati walmuqabalati walmujazaa, na hii ni katika mlango wa kulipana, kama vile wewe ni halali kwako kula chao na wewe pia waweza kuwalisha. Kama albasa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam thawbahu li Abdullah ibn Ubay ibn Salul, kama vile Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoa nguo yake akavishwa nayo Abdullah ibn Ubay ibn Salul wakati alipofariki, na yuwajua kuwa ni munafiki. Kwa nini? Asema hina mata wadafanahu fi, alipokufa akazikwa na nguo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qalu li'annahu kana qad kasa al-Abbas hina qadima al-Madinata thawbahu, kwa sababu alimvisha al-Abbas nguo alipokuja Madina, alimvisha nguo yake ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa yuamlipa ile nguo aliyomvisha, yuamlipa. Al-Abbas ni katika wale ambao walitekwa katika vita vya Badr, walitekwa. Alipokuja Madina alikuwa nguo zake zimechanika chanika. Abdullah ibn Ubay ibn Salul akatoa nguo zake akamvisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam kumlipa alipokufa akatoa nguo zake akampa, akavishwa nazo, akazikwa nazo, alayhi salatu wassalam. Fajazahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhalika bidhalika فأما الحديث الذي فيه لا تصحب إلا مؤمنا ولا يأكل طعامك إلا تقي، أما hadithi iliyo sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa usisuhubiane isipokuwa na mu'min wala asile chakula chako isipokuwa mcha Mungu, asema famahmulun ala an-nadbi wal istihbab. Hii sio kuwa ni wajib, bali yapendekezwa, sio kuwa ni wajib. Kwa hivyo aweza kula chakula chako asiyekuwa Muislamu katika Mayahudi na Manasara. Wallahu a'lam. Masala inayofuata, jawazu nikah al-harair al-afaif min ahli al-kitab, kujuzu kuoa wanawake walio huru waliojihifadhi na heshima zao katika ahlul kitab, Mayahudi na Manasara. Yafaa kwa Muislamu kuoa Myahudi au kuoa Mnasara, lakini kwa sharti awe ni huru, bimaana si mtumwa, si kijakazi. Jambo la pili, awe ni katika afaif, anayejihifadhi kutokamana na uchafu wa zina. Wa qawluhu والمحصنات من المؤمنات أي وأحل لكم نكاح الحرائر العفائف من النساء المؤمنات. Mwanzo ni halali kuwaoa wanawake walio huru katika wale wanaojihifadhi katika wanawake waumini. والظاهر من الآية أن المراد من المحصنات العفيفات عن الزنا، ni wale wanaojihifadhi kutokamana na zina, المحصنات، كما قال تعالى في الآية الأخرى محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان. Kwa wawe ni wanawake wanaojihifadhi, sio wanaofanya uchafu wakawa wana wapenzi wa kando, wale ni haramu kuwaoa. وقد كان عبد الله بن عمر لا يرى التزويج بالنصرانية. عبد الله بن عمر yeye alikuwa yuona kuwa haifai kuwa mwanamke wa kinasara hasa. ويقول kisha akisema la a'lamu shirkan a'zama min an taqula inna rabbaha Isa. Asema mimi sijaona shirki kubwa kama huyu mwanamke wewe muoa na yeye wasema Mola wake nani? Ni Isa badala ya Allah. Waqad qala Allah ta'ala wala tankihu almushrikati hatta yu'min, na Allah asema usiwaoe washirikina wa kike mpaka waamini. Kwa hivyo akastadili na hii aya kuwa ni haramu kuoa mwanamke wa kinasara, ingawa hii kauli ni marjuh, sababu hii aya iko wazi, walmuhsanatu min alladhina utul kitab, na hapo ingia nani? Yahudi na Nasara, kama atakavyoeleza hapa Ibn Kathir. قال وروى ابن أبي حاتم عن أبي مالك الغفاري عن ابن عباس قال نزلت هذه الآية ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن، msiwaoe wanawake wa kishirikina mpaka watakapoamini, bimaana watakapokuwa Waislamu. Qala fahujiza an-nasu anhunna, wakazuiliwa masahaba kuoa washirikina, wanawake wa kishirikina. Hatta nazalat al-ayatu allati ba'daha, mpaka iliposhuka aya baada yake, walmuhsanatu min alladhina utul kitaba min qablikum fanakaha an-nasu nisaa ahli al-kitab, masahaba wakaoa wanawake wa ahli al-kitab. Waqad tazawwaja jama'atun min as-sahabati min nisa'i an-nasara, na kuna kikundi cha masahaba wameoa wanawake wa kinasara. Walam yarau bidhalika ba'san, wala hawakuona kuna tatizo lolote katika hilo. Akhdhan bihadhihi al-ayati al-karima, kwa kufanyia kazi aya hii tukufu, walmuhsanatu min alladhina utul kitaba min qablikum. Faja'alu hadhihi al-aya mukhassisatan lillati fi surati al-Baqara, wakaifanya hii aya ni yenye kuhusisha ile aya suratul Baqara, wala tankihu al-mushrikati hatta yu'min, msiwaoe wanawake wa kishirikina mpaka waamini, mpaka wawe Waislamu. Hii aya ikawatoa, ikawavua ahlul kitab kutokamana na hii aya ya suratul Baqara. وهذا إن قيل بدخول الكتابيات في عمومها وإلا فلا معارضة بينها وبينها. Na hii ni ikiwa tutasema kuwa ahlul kitab pia waingia katika wala tankihul mushrikat. Kwa hivyo hii aya itakuwa ni mukhassisa, itakuwa washirikina wanawake hamufai kuwaoa isipokuwa Mayahudi na nani na Manasara peke yake ndio mmehalalishiwa. Wa illa hakuna mgongano baina hizi aya mbili. لأن أهل الكتاب قد انفصلوا في ذكرهم عن المشركين في غير موضع. Sababu أهل الكتاب Katika Quran kuna aya kadhaa wametajwa na washirikina wakaekwa kando, ahlul kitab na washirikina kando. Kwa mfano, lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina, wakatajwa ahli alkitabi kando na mushrikina kando, kumaanisha hawa sio hawa. Mfahamu, wanatajwa ahli alkitabi kando na mushrikin kando. Kadhalika qul lilladhina utul kitaba wa qul lilladhina utul kitaba wal ummiyin, alladhina utul kitab wale waliopewa vitabu Yahudi na Nasara, wal ummiyin ndio mushrikin Makuraish wale waliotumilizwa kwa Mtume sallam, sababu hawajawahi kutumilizwa mtume kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio wakaitwa ummiyin, bi maana hawana kitabu isipokuwa Quran ndio kitabu cha kwanza walioteremshiwa Waarabu, ndio maana wakaitwa al-ummiyin. Hapa Allah akatofautisha baina yao, wa qul lilladhina utul kitaba wal ummiyina aaslamtum fa in aslamu faqad ihtadaw. Wa qawluhu idha ataytumuhunna ujurahunna ay muhurahunna, mnapowapa mahari yao, ay kama hunna muhsanatun afaifu fabdhulu lahunna almuhura an tibi nafsin, kama vile wao wamejihifadhi kutokamana na uchafu na ni wanawake walio huru, basi na nyinyi watoleeni mahari kwa nafsi iliyobaridi kabisa bila ya dhiki, wapeni mahari yao. وقد أفتى جابر بن عبد الله وعامر الشعبي وإبراهيم النخعي والحسن البصري بأن الرجل إذا نكح امرأة فزنت قبل دخوله بها أنه يفرق بينهما. Hawa wanawavyuoni wote hawa katika salaf wasema mwanamume akimuoa mwanamke kisha yule mwanamke akazini kabla ya yeye kuingia na yule mwanamke unyumba, moja kwa moja watafarikishwa baina yao, wataachana pale pale. Qala waturaddu alayhi ma badhala laha min almahr, na yeye mume atarejeshewa ile mahari yote aliyompa yule mwanamke. Rawa Ibn Jarir anhum. Wa qawluhu muhsinina ghayra musafihina wala muttakhidhi akhdan. Mtu aweza kusema sawa, wanawake wao watajihifadhi, na huyo mume je? Akiwa wanaume wewe ukiuliza vijana wataka mwanamke gani? Mimi nataka mke wangu aina dini. Mwenyewe maskini kumbe humo, lakini akitaka kuoa ataka mwanamke mwenye dini, sio? Na yule mwanamke ana haki, yeye pia ana haki ya kusema kuwa mimi nataka mwanamume aliye na nini? Na dini. Kwa mwanzo wewe kuwa na dini, kisha useme nataka mwanamke aliye na dini na akhlaq nzuri. Kwa hivyo wewe jitengeneze upate mwanamke ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemneemesha na hiyo akhlaq na dini. Lakini usione wewe peke yako mtoto wa kiume ndio utasema mimi nataka mwanamke mwenye dini. Yeye pia ana haki. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema idha ataakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, akiwajilieni nyinyi, anayewajilia ni yule mume ndio yuaje, si ndio? Ambaye mtamridhia dini yake na tabia zake. Kwa hivyo kama vile yule mume atafuta mwanamke mwenye dini, pia yule mke ana haki ya kutaka mwanamume mwenye nini? Mwenye dini. Ikiwa hana dini ana haki ya kukataa, wewe sitaki. Kwa nini? Sababu si mwenye dini. Na hili jambo ni muhimu sana kuwekwa katika mizani wakati mtu anapooa au anapoolewa, wa ila utapata tabu sana katika maisha yako wallahi. Na ndio maana ndoa nyingi hazidumu kwa sababu hazijengewi katika misingi ya kidini. Nyumba ikijengewa katika misingi ya kidini watu wataishi na raha sana. Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyib. Wataka maisha mazuri ndani ya nyumba, uishi katika misingi ya sheria ya Allah. Yakikeukwa misingi ya sheria ya Allah ndani ya nyumba ile, lazima kutakuwa na matatizo. Na wewe uliza, nyumba yoyote iliyo na matatizo utapata pale kumevunjwa sheria ya Allah. Allah ameweka sheria yake ni hivi, akipindisha tu mmoja wao sheria, lazima kutakuwa na matatizo ndani ya nyumba. Lazima. Matatizo yote yanayotokea katika majumba ni kwa sababu ya wale kuwa mbali na dini ya Allah. Na hili ni jambo ambalo liko wazi kabisa kwa kila mwenye kufikiria. Ukisikia mahali popote pana matatizo, wewe sikiliza kesi, utasikia huyu asema hivyo, ukiangalia utakuta pale kilichokosewa ni sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Ndio matatizo yote yatakayotokea. Lakini lao kama watu watasimama katika sheria ya Allah ndani ya majumba, wataishi na furaha sana. Raha bana. Kwa kuna watu waishi katika majumba hawana raha katika maisha yao ya ndoa. Kuna wengine waishi wako katika pepo ya duniani. Wewe mwana mtu yavimba tu, yanona tu, wanona nini? Wewe bwana ufanye mazoezi, si mambo ya mazoezi. Akifika nyumbani ziwe kwa sambusa, akifika hivi kuna katilesi, akienda hivi sijui kuna kitu gani. Saa 10 atakutoka kuna chai ya saa 10, ashaletewa biskuti mpaka mwisho. Toba, tosha bwana, nini balai, tosha bwana, nitakuwa mtungi mwisho wa hivi. Si kutaka kwake maskini. Alelewa. Na kuna wengine maskini kila ukimuona uweza kufikiria nkuwa teja, maskini si teja mzima, azungumza peke yake barabarani, utafikiri afanya tasbih, subhanallah. Kumbe alionayo akikufungulia utakimbia 100 meters mbio. Wako hivi, wako hivi. Majumba yana mambo. Lakini twasema ili katika nyumba kama ile watu waishi kwa furaha, ni lazima wajidhibiti na sheria nani? Ya Allah subhanahu. Wallahi lau kama majumba kila mmoja akachunga haki za mwenzake, akamjali mwenzake, basi wataishi maisha mazuri sana. Na wala maisha mazuri si utajiri. Hata mambo utajiri ni kitu kingine na maisha mazuri kitu kingine. Tajiri duniani sasa nani? Ngoja niulize hili swali, labda nitasaidiwa, nitakuambia kitu. Nani bismillah. Ngoja ninywe maji huko naulize hili swali. Aitwaje bwana? Kuna mtu anamtaja ma? Elon Musk. Ni kweli. Huyu bwana amewekwa katika orodha kuwa ndio tajiri ulimwenguni. Yule bwana ukimwangalia katika sura yake tu hana raha. Ana dhiki kweli kweli. Mwajua? Sasa hivi kila habari ikizunguka utakuta zazunguka kuwa mtoto wake amejigeuza wa kiume amejigeuza mwanamke. Mwajua hivyo? Na yeye ni katika watu walikuwa wakifanya kampeni kupinga hili jambo, kuwa hakuna kitu cha mwanamume kujigeuza mke wala mke kujigeuza mwanamume. Mtoto wake aliyemzaa haswa, na makaratasi ameletewa akasaini mwenyewe, hakujua kuwa yuwasaini kitu gani, akadanganywa na familia yake na nini, na utajiri alionao. Azungumza mwenyewe, akazungumza kuwa mimi mmedanganywa, mmetiwa kwenye matatizo nini, nikasaini nikifikiria sijui ni kitu gani, kumbe mwanangu enda kubadilishwa nini, enda kubadilishwa viungo vyake. Mara akishtuka tu yule mtoto angeuka ankuwa mwanamke kabisa, ankatwa katwa huku sijui kule, sijui afanya vipi, almuhimu vituko vyao wajua wenyewe. Wallahi hana raha, yuwazungumza huku yuwasikia uchungu kweli kweli. Si pesa zinazonunua furaha jamani. Wala msione wacheka, hii wacheka maskini, wacheka mbele yenu tu, lakini ana maisha tambanka huyo, hakuna anayejua isipokuwa Allah. Na ukamwona mtu mwingine, mtu wa kawaida tu, yuwala lunch ajui asha atakula lini, nitapata haya, sikupata nitapiga maji mi yalla, siku nyingine nitakula. Lakini ukimuona yuwacheka, azungumza na watu, raha kabisa katika ikifika Allahu akbar, hayya ala salah, huyo yuko msikitini, jamaa yuswali, furaha kabisa, ana raha, alhamdulillah. Allah anampa maisha mazuri. Nini? Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun. Al-iman wal amal salih. Usidanganyike na mapambo ya kidunia, sio yanayompa mtu furaha. Kinachompa mtu furaha ni alaka yake baina yeye na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa nzuri, Allah atakupa furaha. Hivi kuna mtu alikuwa na mtihani ulimwenguni kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ashaddu an-nas bala al-anbiya thumma al-amthal fal-amthal, watu wanaoonjwa zaidi na mitihani nani? Ni mitume. Kisha kila mtu anayejifananisha na mtume zaidi ndio azidi kuonjwa. Kwa sisi tuamini Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa haipiti siku tatu akishiba mfululizo. Ikipita siku mbili tatu atalala na njaa mpaka ajikunja alayhi salatu wasallam, yantawi min aljuu, ajikunja kwa njaa. Lakini nani atatuambia kuna nyumba ilikuwa na furaha zaidi ya nyumba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa wake zake wote, kuna nyumba ilikuwa na furaha duniani kama nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wacha bana.
Si mambo ya kuwa wewe una dunia nyingi ndio utaishi na raha. Waweza kuwa una pesa nyingi lakini huna raha, sababu sio mali inaonunua furaha ya nafsi. Sijui vijana tutawaelewesha vipi ili walielewe. Na kuna watu waona mpaka awe tajiri, hata akiiba, akidhulumu, yeye aona ndio njia yake ya kutafuta saada. La, la, saada haipatikani kwa njia hizo. Saada yapatikana kwa kutenda mema na kuwa na iman. Kila ukiwa karibu zaidi na Allah ndio wazidi kupata utulivu katika moyo wako. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Haya, turudi hapa. Tulitaja muhsinina ghayra musafihina wala muttakhidhi akhdan, ay fakama sharata al-ihsana fi an-nisa, kama vile Allah ameweka sharti yule mwanamke anayeolewa awe ni muhsana, anayejihifadhi, wa hiya al-iffatu 'ani zina, ajihifadhi kutokana na uchafu wa zina. Kadhalika sharataha fi rijal, kadhalika sharti hilo hilo ameliweka kwa nani? Kwa wanaume. Wa huwa an yakuna ar-rajulu aidan muhsinan afifan, pia yule mwanamume awe ni mwenye kujihifadhi kutokamana na uchafu wa zina. Walihadha qala ghayra musafihin wa hum az-zunatu alladhina la yartadi'una an ma'siyah. Na hapa wanaokusudiwa ni wale wazinifu waliyadhu billah ambao hawajizuii kutokamana na maasiya. Wala yarudduna anfusahum amman jaahum, hawarudishi nafsi zao kutokamana na wale wanaowajia, yeye wafanya uchafu tu kila mahali. Wala mutakhidhi akhdan, kuna wale wanaofanya uchafu na mwanamke yote huku enda kuzini kule, enda kuzini kule, mchafu. Na kuna wengine ni wazinifu lakini azini na mwanamke mmoja, ndio hawa huku kwetu itakuhala, sio jamaa zetu huko South Coast. Mume akimbia na mwanamke hakumuoa, amweka unyumba, ndio ni yule yule mmoja, lakini ile inaitwa nini pia? Inaitwa zina, ni uchafu. Ay dhawil ashiqat alladhina la yaf'aluna illa ma'ahunna, hawa ni wale ana mpenzi wake hafanyi ule uchafu isipokuwa na yule peke yake, lakini bado nani? Ni mchafu, kama taqaddama fi surati an-nisa sawa'an. Kwa hiyo awe aina yoyote katika hawa wawili, awe ni yule mchafu anayekwenda kila mahali, awe ni yule anayefanya uchafu na mmoja, wote wawili hawa hawajajihifadhi nafsi zao. Kwa hivyo kama vile mwanamume wa Kiislamu haifai kumuoa mwanamke mchafu, kadhalika mwanamke wa Kiislamu haifai kukubali kuolewa na mwanamume wa aina hiyo, akiwajulikana kwa mwanamume ni mchafu, haifai kukubali kuolewa na yeye. Wallahu almusta'an. Aya inayofuata inaitwa ayatul wudhu, ya alladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Lakini kuna kitu hivi mmekilahidh, Al-Imam Ibn Kathir hakumaliza kuitafsiri hii aya, hakutafsiri neno waman yakfur bil imani faqad habita amaluhu wa huwa fil akhirati min al khasirin, hakuitaja kabisa hiyo sehemu ya aya. Kwa nini? Alisahau, ni binadamu. Na ziko baadhi ya aya mtapita huko mbele mtaona pale mwisho yasahau. Subhana man la yansa wala yanam, hiyo ni sifa ya Allah peke yake subhanahu wa ta'ala. Hata ukaenda kwenye asli ya tafsiri Ibn Kathir akueleza hiyo sehemu ya mwisho. Wanaoviona wakasema hapa alisahau, ndio maana hakuhitaji ile sehemu ya mwisho, moja kwa moja akaingia kwenye aya inayofuata. Na hii aya inayofuata ametaja ahkam nyingi sana zinazofungamana nini na wudhu. Tutaanza kusoma insha Allah taala kuanzia kikao kitakachokuja. Atazungumza hapa kuhusu masala mengi yanayofungamana na wudhu, yani ni kama iwafundisha wudhu hapa. Tutakuja kusoma insha Allah katika juma litakalokuja. Naktafi bihadha alqadr wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.